Naona fresh vipi? Siku ya kesho Jumamosi kutakuwa kuna mchezo kati ya MBAO FC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Tuanze kwako.
Ya, itakuwa ni mechi nzuri. Kumbuka kwamba mchezo uliopita utakuwa ni mchezo mzuri. Kumbuka mchezo uliopita Simba aliibuka na ushindi wa magoli 3-2. Kwa hiyo ni mchezo mzuri sana. Ukiangalia MBAO FC sio timu mbovu. Ukiangalia Mbao ni timu ambayo inacheza sana kispirit na wachezaji ambao wamejengeka. Yaani unaona kabisa kwamba ni timu ambayo inafundishika, ni timu ambayo inacheza kama teamwork kuanzia nyuma, katikati mpaka sehemu ya ushambuliaji.
Happening. Oi.
Wanaenda kucheza na Simba. Simba amebakiza tiketi moja, kwa unaweza kusema kwamba wameachwa na ndege ya kwanza. Kwa hiyo hii ndio ndege yao ya pili ambayo wanaisubiri. Kwa hiyo kama wakikosa wasiposhinda mchezo huu, basi wanaelekea hawatapanda ndege katika mwaka wa tano mfululizo. Kwa hiyo Simba itakuwa ni game muhimu sana na wanahitaji ushindi katika mchezo wa leo ili mchezo wa kesho ili waweze kuweka hai matumaini yao kushiriki kimataifa. Lakini pia MBAO FC wanataka kuwa ni timu ya kwanza ambayo imetoka kupanda daraja na kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa baada ya Tukuyu Stars ambao walifanya hivyo mwaka 86 baada ya kuibuka bingwa wa ligi kuu baada ya kutoka kupanda daraja msimu uliopita. Kwa hiyo ni mchezo mzuri. Ukiingia uwanjani ni timu zote ambazo zina hali ya kupambana. Ukiangalia MBAO FC watu kama kina Buswiti ni watu ambao wanapambana. Nenda Simba watu kama kina Mzamiru Yasin, mtu kama mchezaji bora wa ligi kuu bora, mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara Mohamed Hussein Tshabalala, kila siku kiwango chake kinaimarika. Mzamiru Yasin, Jonas Mkude kapteni, ni timu ambayo imekamilika. Unaona kabisa kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana.
Tuje kwa upande wako, tunaona Tukuyu Stars mwaka 1986 walifanya hivyo. Je, MBAO FC wataweza kufanya hivyo katika uwanja wa Jamhuri Stadium pale Dodoma?
Hiyo naweza nikakwambia ni sawa na ndoto ya kuamka nje ya kuku. Kama ukijua Simba jinsi walivyo na uchungu walionao katika mashindano haya ya FA, tunahitaji ushindi wa pointi 3. Zaidi zaidi watani wa jadi wanasema kwamba sisi tunaenda kule kupasua mbao ili tutengeneze mtumbwi tuogelee twende, kwa sababu ndege tukacheze Zanzibar, lakini sisi nawaambia ndege tutapanda kivyovyote vile.
Haya bwana, tuje.
Naamini hivyo.
Kitu gani ambacho kitaamua matokeo katika mchezo huu kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya MBAO FC?
Katika soka kuna maeneo matatu. Kuna sehemu ya defense ambayo yenyewe kazi yao ni kulinda matokeo ambayo yanatafutwa na mastrike, lakini pia kuna sehemu ya midfield ambapo sehemu hii ambayo huwa sehemu wanapaita jikoni, kwamba ndio sehemu ambapo panatengenezwa mashambulizi.
Wanapiga mashambulizi.
Lakini ukija ukiangalia
Tuje kwa upande wako, sehemu gani ambayo itaamua matokeo katika mechi ya kesho pale Jamhuri Stadium?
Sehemu itaamua ushindi katika ni safu ya kiungo. Simba tunaamini sana safu ya kiungo kuliko kuanzia mashambulizi yetu. Tunaanzia mashambulizi yetu katikati. Kama ukimwangalia Jonathan Mkude, ukimwangalia Mwinyi Kazimoto,
Oi, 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 oi.
James Kotei.
Johnson Kotei, kule unamkuta Ajibu, unakuja unamkuta Shiza Kichuya, wale wote ni kama midfield na ambao tunawategemea kwa siku ya kesho kutuamua matokeo.
Happening. Oi.
Ya katika Sport Jam za kitaa. Langu jina ni Sauli Mbogo, jezi namba 16 box box midfielder. Lakini vile vile usikose kutusubscribe kupitia Maisha ni Safari Online. Kampa kampa tena. Langu jina Sauli Mbogo, jezi namba 16 box box midfielder. Kesho nitakuwa katika kitaa gani? Nitakucheki basi. Subscribe YouTube utapata mambo mengi.